Vunja Bei headquarter hapa tuko na Amber Lulu, Amber Mill Mill.
Tutapita pale chini
Uko poa?
Mama lao.
kuchukua alama hiyo.
Uko sawa?
Safi.
Fresh kabisa.
Huku kuna laini tu.
Unaendeleaje bana?
I'm good bana.
Laini namba 1 ni Vunja Bei.
Ulikuwa unashabikia timu gani leo?
Mimi hilo shindano yangu.
Sasa tajiri yuko busy, sijui kama tutaokota vijana
Eh?
Hilo shindano yangu.
daraja la chini.
Yanga.
Mkubwa
Basi niko Yanga.
Okay, unamjua mchezaji yoyote kwenye hizi timu zote mbili kati ya Simba na Yanga?
yuko na wanafanya mipango. Safi.
Labda AZIZ KI tu.
Tuko na Joe Makini ambaye
Eh?
Labda AZIZ KI.
ameniimbia nyimbo yangu hivi karibuni,
AZIZ KI ndo unamjua?
Ndo namfahamu.
Anacheza namba ngapi?
tuna ugomvi naye Joe Makini.
Sijui, najua tu ni mcheza mpira.
Yes, weusi wote kwa ujumla na ugomvi nao, wameniimbia ngoma yangu ya huku tu.
Wewe umemjulia wapi?
Sasa namjua tu, unajua mtu kishakuwa
Ya, kwa hiyo
Ukishakuwa maarufu eh?
noma.
Okay. Amber Lulu umekuwa kimya sana kwa upande wa mitandao ya kijamii. Yaani una tweet kidogo unakaa kimya.
mwingine ambaye umeniona huku ndani
Kwa nini imekuwa hivyo?
nani mwingine? Pisi
Kwa sababu kila kitu kina muda, hatuwezi kuendekeza mitandao kila saa, japokuwa ni sehemu ya kazi yetu.
Namuona Mgeta tena sasa huyu sio star, tunataka mastaa.
Kwa kila kitu kina muda, kuna muda fulani unakuwa hivi, muda fulani sasa kila siku watu wazoea Amber Lulu, Amber Lulu.
Tunataka mastaa, achana na Venus.
Ndio maana wanasema yuko serious kila siku Insta.
Huyu nini huyu? Huyu ni nini?
Okay.
Hawa ni watu wale, yani kama wanasemaje?
Nakumbuka last time tulikutana na wewe ulikuwa na magongo lakini ulienda kwenye shughuli ya watu pale Small Planet Sinza.
Washikadau.
Kuna namna fulani huwa unakea mtu akikupa mwaliko au ni vile tu upendi bata zikupite?
Fika watu mbalimbali, akina Venus ni watu mbalimbali na kadhalika.
Kuna yeye mtu mpaka kakualika, ina maana una kitu kwake au ni wa kakuthamini.
Tuko na nani?
So mimi waga napenda hiyo.
Milioni.
Yaani sasa hujaalikwa unaenda tu no.
Kuna kipindi fulani ulichora tattoo ya Vunja ukamweka DP pale Instagram na nini na maneno yakawa mengi sana. Uhusiano wako na Tunda uko vipi?
Natunda
Tuko na waandishi wa habari mbalimbali huku ndani.
I mean Vunja Bei.
ni brother wangu tu.
Ukiingia YouTube sasa hivi
Okay. Na
Kayangu.
wanahabari ukiandika tu ngoma yoyote umeipata.
kwa story ambayo ninayo mmekuwa karibu sana, kuna baadhi ya vitu inasemekana anakusaidia na si anakulipia mpaka kodi.
Hata ukisema Leonardo na Pisi Boy unaikuta. Shindwaje? Leonardo ishakufa tayari.
Ni mtu ambaye anasaidia mpaka mtoto wako.
Safi. Tuko na Rick Media, tajiri kabisa.
Hizi story za kweli?
GNM Cargo.
Jamani.
Tuko nao hapa ndani.
Kwani mtu kupewa shida?
Tuko na Chris Stone, watu mbalimbali.
Kwani wasipewe na wengine? Kwa nini nikapewa mimi? Kwa nini wasisaidie na wengine?
Tuko na tajiri Doto Magari. Huyu ni influencer.
Kwa hiyo vitu vya kawaida, kupewa kawaida nao nyota.
Na si simu moja tu kwa Vunja Bei.
Unaona mtungi unashika huko mmoja nauona kwa mbali pale.
Nyota tu jamani nayo. Kumpata tajiri sio ninayo, siwezi kufuta.
Tattoo bado unayo lakini si ndio?
Kwani
Okay.
Machanga
ninayo.
Kitu gani kilikupelekea labda asiwe baba au mama mpaka ukachora tattoo ya Vunja Bei?
Masima. Na nini mdogo wetu. Lakini bila kumsahau Roger Pastori, mtu ambaye anapungua, anafanya mazoezi lakini kilo zinaongezeka.
Maamuzi. Maamuzi, niamua tu.
Amber Lulu, kwa upande wako wewe na Vunja Bei mmekuwa karibu kama mwenyewe unavyosema, ni kaka yako, ni anko ambaye anakusaidia.
Kuna wale wasiokanyage wale.
Juzi kati ilivuja sauti ya Nai anamsema Vunja Bei na wewe ukatoa neno kwenye kile ambacho kilikuwa kimesikika.
Bila kuwataja wale nasikia ngoma itoke. Wale si ndio wanalipia hela.
Kwanza ulipoisikia ile sauti ni nini ambacho kilikujia kichwani?
Kidali, tuko pamoja. Yes, leo nimekuona.
Hebu rudia tena.
Juzi kati ilisikika sauti ya Nai anaongea na mtu ambaye hakujulikana nini.
Huyu ndio mtu ambaye mimi nilikuwa nikiokota kabisa kwake.
Ilisikika lakini mimi sikusikia wala sijamjibu
Kidali
Kile ulichokiandika ulikuwa umemkusudia nani?
mtu yoyote.
Bila kusahau tuko na nani?
Mimi mwenyewe nijikusudia mwenyewe.
Kuna yule mdada Kidali alikuwa anaonyesha maisha ni yule dada pale vizuri kabisa.
Au kuna mtu alitajwa pale jina? Hakuna, sijamtaja mtu mimi.
Lakini
Ya, lakini tumesikiliza
Kidali.
Na najua kuna levels jamani, kuna levels zinafika.
Tajiri Kidali. Amemtuma Vunja Bei Kidali.
Kuna udada, kuna usichana, kuna umama, kuna vitu vingine, kuna yani huwezi kumzungumzia mtu ambaye hayuko kwenye hiyo level yako yani.
Kidali. Asante sana Kidali. Safi. Kumbe kutaja watu wa karibu na Vunja Bei inalipa hivyo.
Okay.
Kidali.
Wewe uko kwenye level ya
Mimi
Huyu umempa sifa.
mama.
ni mama, alafu mimi sio msichana, mimi sio mtoto.
Kidali. Kidali.
Kuna watu wa kusema nitawazungumzia ambao najua wamefika hiyo level.
Ukiingia hasara hii hapa utajua na Vunja Bei.
Kwa hiyo kuna vitu vingine
Asante.
lakini Amba, kutokana na maneno ambayo uliandika kwenye Insta story yako inaonekana kama yanamlenga kabisa
siniulize.
Nusu na robo.
naye,
Mbadilishe jina.
Kutokana na maneno.
ambayo pia aliyazungumza yeye.
Ila kuna mtu alitajwa pale.
Zote au changanye tusichanganye.
Ametajwa Gigy Money, katajwa Tunda, ametajwa Vunja Bei, mpaka
Baleta pigana. Kendrick.
Ah, Gigy Money kafanyaje?
Hao ni wafanyakazi wa Vunja Bei. Hakuna mfanyakazi wa Vunja Bei simjui jina.
alitajwa kwenye ile clip aliyozungumza naye.
Ah, mimi Gigy Money nataka muongee kafanyaje Gigi?
Hii inaonyesha kwamba niko naye karibu kwa kiasi gani.
Amezungumza kwenye clip ya naye.
Balo ameingia.
Sijasikia mimi za kuzungumzwa kwake.
Huyu hapa ni yuko pale too much money.
Unaweza kumuongelea Gigi kwa sababu ni mama mwenzako.
Yaani pale ndo naweza kumuongelea mtu kama huyo, lakini mtu mwingine hapana,
Jeuri hapa.
Kwani Nai ni shoga yako?
unanikosea.
Ametoka kanisani sasa hivi.
Unanikosea jamani.
Nai ni shoga yako?
Tuko na Cox dawa yao.
Jamani jamani.
Mbona unamkataa?
Jamani jamani.
Komenta bora wa mwaka.
Sio shoga yako?
Jana mashindano ya komenta bora.
Jamani.
Una namba yake?
Jamani, twende twende twende.
Una namba yake?
Cox dawa yao.
Twende jamani sehemu nyingine, Kuna lingine?
Ha? Hivi
Shukuru sana uwekezaji uliofanya kwenye kucomment ni mkubwa sana.
Nini? Nani?
Mungu akubariki sana Cox dawa yao.
mfanya biashara mkubwa anapambana
Nifa.
Yes, ni miongoni mwa watu ambao akifanya
mjini, Nai.
Mimi namjua Nifa.
mitaa inakuwa nyingi kuliko mtu yote Tanzania.
Unamjua umjui Nai?
Asante. Kiungo anahitaji dawa, sio
Namfahamu Nifa.
Nai unamjua umjui?
dawa yao, sio anahitaji dawa.
Namfahamu Nifa.
Anaitwa dawa yao.
Namfahamu Nifa jamani. Ndio mfanyabiashara mkubwa, kuna Ramsek yuko, kuna nani?
Miongoni mwa wasanii ambao wamemblock ni Diamond, Whozu
Hizi.
Amber Lulu, mara kadhaa mmekuwa na ups and downs na Gigy Money na siku zote mnazisort out na mnakuwa na mahusiano yenu vile vile kama unavyosema hapa, unaweza kumzungumzia.
na wasanii wengine wamemblock kwa sababu anasumbua sana Cox. Mwaka wa 7 wameblokiwa na Moyo. Fanya nayo inakuwaje?
Ni nini ambacho kinaulinda ushikaji wenu sana na Gigi?
Huyu hapa umesema anaitwa?
Mapenzi ni kupendana tu.
Oh yeah.
Huyu sio Karen Simba, wanafanana tu macho na Karen Simba.
Na kila mtu kashamuelewa mwenzie ni mtu wa aina gani.
Okay.
Yes, ndio maana kila mtu anaweza kuishi na mwenzie kwa lengo ipi.
Hebu naomba atuelezee mwenyewe. Tusogee kidogo.
Okay.
Yeah.
Ni sahihi nikisema kwamba wewe rafiki yako mkubwa kwenye hii game ni Gigy Money?
Anaongelea
Uko sahihi?
Okay.
Hapana.
Kuna mtu anaitwa Auntie Lulu na yeye anakutaja kama wewe ni rafiki yake mkubwa na anatamani uokoke.
Leonard, una swali lolote kwa mnene hapa?
Labda.
Uko tayari kuokoka Amber Lulu?
Sasa Mungu huwezi kuniambia eti nitamani kuokoka kati sijatamani kuokoka.
Unaongea Kiswahili Kiingereza?
Mimi mwenyewe ndo na maamuzi kwamba niokoke au nisiokoke. Wamejipanga huko, wameona huko nyuma.
Taja Karen Simba.
Leo bosi anatida.
Yeye.
Ah, Amber Lulu
Mimi naomba nijue jina langu baadaye
Kama kuna nini?
kwa sababu wewe ni mwanamke, pengine ni sahihi pia tukikuuliza kwa sababu na ushapitia kipindi cha ujauzito hadi
Jasho linanitoka kweli.
Naomba namba yako.
ukazaa. Kwenye kipindi cha ujauzito wako au ujauzito wa binti mwingine, ukiona labda anatembea sana na mahusiano na binti mwingine, ukiwa katikati wewe unajisikiaje hapo?
Okay, unaona unaitwa kwa sisi wadau wa mtandao wa X. Jamaa mmoja anaitwa Alexis Texas.
Yaani
Mfano labda kuliweka dhahiri hili swala, tumeona Hamisa Mobetto kuna AZIZ KI sana, wakati huo mwanamke AZIZ KI ni mjamzito pia na amefanikiwa kujifungua.
Unamfahamu? Hauna tuko mbali sana. Naona nikimbia kipotoshi.
Ukiwa kama mwanamke na ambaye umepitia katika hizo situations za ujauzito, linaumiza sana hili swala.
Waliongea vizuri. Very Mgeta, Alexis Texas.
kuumiza lazima iumize. Hakuna asiyeumia.
Unamfahamu?
Lakini inatokana na mwanamume mwenyewe au kutokana na mwanamke, mahusiano wao wanajua wao ujue.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Bela Belgis.
Mimi siwezi kusema anaumia labda yeye ndio mwenye makosa au mwanaume ni makosa. HAMISA hana shida.
Nani Madigo?
HAMISA hana kosa. Mwanamume ameombewa kutamani. Kwa vitu maana vinawakawaka usitamani jamani. Kila mtu ane play part yake, kila mtu acheze anapocheza. Kula lazima tule, wanaume wachache, wanawake tuko wengi, kila mtu ale tu.
Kuna mmoja anaitwa Mahogany Edwin. Haya, anaitwa Leonardo. Ukizungumzia ngono yuko hapa.
Tule tushare jamani, sio kwa ubaya.
Okay, wamesema
Tushare tu.
Mechi uwanjani.
unaona Mungu yote ni kimbilia kuona ndani kwa nini
Wewe tu ufundi wako utaonyesha makeke yako ndo hivyo.
Mdogo wa Ariana anytime soon.
mwembamba mafuta yanaisha huko.
Bado huyo mmoja tu ananitoa jasho.
Asante sana Prince Liner, my brother from Marekani.
Bado bwana ndugu yangu, si bado sana.
Lakini plan yako ni kuwa na kama wangapi?
Ukiniinua sote Kiswahili na
Watano.
Watano.
Kiingereza.
Na sasa hivi unasema bado mwingine.
Amesema okay, itafanyika hapa watu waweze
Bado umri
Na
kumuona.
unaruhusu.
My brother from America,
wewe unatamani kuwa na mwanaume mmoja na watoto wote au wanaume tofauti?
Hata tofauti nategemea, hata nikazana wewe kalizingua nikazana mwingine.
Prince Liner. Tunakuhitaji mara moja hapa, vijana
Sio shida.
Ila ili mradi wafike watano.
tuko hapa.
Ili mradi tuafika kama hata kila mtu akiwa na baba yake sio shida zangu.
Baadaye baadaye kidogo yuko na cabinet pale imenikamata itake aondoke.
Okay. Kama Ariana anaangalia sasa hivi chochote ambacho unatamani aje kukisikia ulimwambia hapa?
Safi. Okay. Tumemsahau nani? Mose Iyobo.
Asitamani maisha yangu, afuate tu maisha yake basi.
Tuko vizuri brother.
Okay.
Yes.
Tunaona uko na geng yako hapo, bila kumsahau
Hivi ukiamua Amber Lulu umchague mchezaji mmoja, wewe umbakishe Tanzania asiondoke, aendelee kuleta manufaa kwenye klabu za timu zetu, mchezaji gani?
ya PACOME, bila kumsahau ya Sita Mamkwago. Bila kumsahau Panga.
PACOME.
Sio Karim Simba huyo ama?
Umeanza kutaja ndugu zako sasa.
Sio.
Bila kumsahau Bernard Morrison.
Karim Simba na maisha yake.
Yes.
Wacha.
Ile sana Simba wewe.
PACOME huyu huyu.
Huyu PACOME mwenye bleach, ma bleach.
Lakini yeye kote kote yupo.
Unampenda sana.
Line 2 na line 1.
Jamani huyu kaka ni.
Nani ambaye tumemsahau mwingine?
Anacheza namba ngapi huyo?
Sijui namba ngapi, najua tu PACOME.
Hebu muelezee unavyompenda.
Nampenda tu.
Alexia. Tumemtaja tayari.
Mwembamba mwembamba, unajua wanaume mwembamba wenyewe wana mambo yao, wembamba waleli, vitu fulani heavy nini.
Tumesema mbuzi, hatujamtaja. Tumemsema mbuzi Young Lunya. My brother.
Akipiga chenga na kuchanganya sana.
Asante sana.
Vuruga mie.
Hatari sana.
Beka Mipango.
Basi Amber Lulu enjoy.
Vunja Bei headquarter hapa tuko na Amber Lulu, Amber Mill Mill.
Big Timba Kimani.
Mama lao.
Nitapita pale nitachukua alama.
Uko poa? Uko sawa?
Sasa huku kuna line
Fresh kabisa.
Unaendeleaje bana?
2.
I'm good bana.
Line namba 1 ni Vunja Bei.
Ulikuwa unashabikia timu gani leo?
Mimi ilo shida ndo yangu.
Sasa msajili yuko busy, sijui kama tutaokota vijana wangu wa daraja la chini.
Ilo shida ndo yangu.
Yanga.
Mkubwa
Basi niko Yanga.
Okay, unamjua mchezaji yoyote kwenye hizi timu zote mbili kati ya Simba na Yanga?
yuko na genge, wanafanya mipango. Safi.
Labda AZIZ KI tu.
Tuko na Joe Makini ambaye
Eh?
Labda AZIZ KI.
ameniimbia nyimbo yangu hivi karibuni,
AZIZ KI ndo unamjua?
Ndo namfahamu.
tunawasiliana, tuna ugomvi naye Joe Makini.
Anacheza namba ngapi?
Sijui, najua tu.